Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana katika YouTube channel yetu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unajiunga nasi kwa kubonyeza sehemu ambapo pana maandishi ya subscribe, lakini pia bila kusahau kutani on notification kwa kukliki ile button ambayo ina alama ya kengele, itakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Na kama umeshafanya hivyo, asante sana. Moja ya taarifa ambayo imetujia siku ya leo mezani ni taarifa ambayo inamhusu Paul Makonda na Steve Nyerere, lakini pia Paul Makonda na Bongo Movie. Katika picha ambazo zimepostiwa na Steve Nyerere ambaye anasomeka Steve Nyerere 2, ameposti baadhi ya picha akiwa yeye, Wema Sepetu, Paul Makonda, bila kumsahau Liquid, na hao wote ni waigizaji, japokuwa Liquid yeye ni mchekeshaji lakini muigizaji pia. Sasa alipoposti hizi picha Steve Nyerere aliandika baadhi ya maneno ambayo yametuacha midomo wazi na watu tukajiuliza kwa nini Steve Nyerere ameposti na kuandika haya maneno. Sasa kuna posti ambayo posti ya kwanza ameposti akiwa yeye, Wema Sepetu pamoja na Paul Makonda, akaandika sijajua na wala sielewi na wala sijaelewa. Lakini pia kuna posti nyingine akaposti ikaonekana kwamba anamtania Paul Makonda, akaandika kwani ulipata kura ngapi Kigamboni? Akanyamaza. Baada ya dakika akaniuliza wewe je? Nikasema 6. Mwisho nikamwambia kuwa kuna la kujifunza kupitia wajumbe. Na wajumbe ni watu ambao wanawapendekeza majina watu na kuwapigia kura katika kura za maoni. Sasa hiyo picha aliposti Steve Nyerere, lakini pia picha nyingine mposti akiwa yeye Liquid pamoja na Paul Makonda, akaandika sawa. Sasa sikujua anamaanisha nini, lakini pia nyingine akaposti wapo yeye na Paul Makonda na furahi, alafu akaandika kwa nini usije Bongo Movie na kuja dogo suni, yani kwamba alijibu Paul Makonda, yani Steve Nyerere alimuuliza kwa nini usije Bongo Movie, alafu akamjibu kwamba nakuja suni dogo. Lakini pia kuna picha nyingine inaonyesha kama wameshikana mikono, alafu wanamwambia karibu kwenye tasnia bosi. Hayo ni maneno ambayo ameongea Steve Nyerere, anamwambia Paul Makonda. Sasa watu wengi katika hii posti ambayo ameiandika hivi, watu wengi wakasema mbona hivi watu, mbona napata mkanganyiko kwamba Paul Makonda kutoka kwenye UDC mpaka kwenda katika kuigiza Bongo Movie, ni kweli? Lakini pia akuchoka hapo, Steve Nyerere akaposti picha nyingine akaandikaje, sinema mpya inakuja, tukae mkao wa kula. Watu wakajiuliza kwani inakuwaje Steve Nyerere, huu utani au itakuwa kwamba unaleta mambo ya kitani au watu tupate attention, vitu kama vile. Na kuna baadhi ya watu ambao wameandika maneno marefu sana, akasema kwamba huyu kuna jamaa ambaye anaitwa Jenny underscore style shine akasema mheshimiwa, itakuwa kimemkuta kitu sio bure, akacheka. Lakini pia kuna huyu ambayo anaitwa Oscar Junior 1 akasema tena. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Stefano akasema kama Lizia. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwani jamaa ameshakuwa mcheza Bongo Movie? Kuna mwingine akasema tunasubiria. Lakini pia kuna mwingine anasema nini, kaka usimchukulie Steven ni rafiki yako, la hasha, alikuwa rafiki kipindi kile ulichokuwa na cheo, usijichanganye, siku inayokuja atakupigia simu na ataropoka vitu vingi. Huyo hana tofauti sana na wajumbe, yani ni aeleweki huyo mtu ambaye ameongea hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu wengi sana wanasema kwamba Steve wewe ndio utamponza mkuu wa mkoa wetu, na wewe ndio uliomponza mkuu wa mkoa wetu. Hayo ni maneno baadhi ya watu ambao wanaongea. Lakini pia siku ya leo akatupitia hizi picha inaonyesha kwamba mkuu wa mkoa Paul Makonda yupo na Liquid au Konki Fire. Na najua kwamba kuna siku ambayo ilikuwa inajulikana kama siku ya Tokomeza Zero kule Kisarawe. Mheshimiwa Jokate alikuwa anafanya lambee kwa issue ya kutokomeza zero, na kuna baadhi ya watu walioalika wengi sana ikiwemo Paul Makonda na baadhi ya wasanii mbalimbali. Na Paul Makonda alimsema vibaya Konki Liquid au Konki Master, Konki Liquid, Konki Fire, anamaanisha kwamba Pierre Gumbo. Sasa alivyomsema alisema kwamba tupromote vitu kama hivi, tusupport watu wa ovyo ovyo kama Pierre walevi. Sasa of course ile kauli Pierre ilimuumiza na watu wengi sana wakaumia, lakini mambo yale yaliisha. Sasa hivi tumeona kwamba wamemaliza ugomvi wao na wapo pamoja, napiga picha, wanafurahi pamoja.
Yani kwamba Pierre pamoja na Paul Makonda. Lakini pia wewe una nafasi kwenda katika comment section na kutuandikia kwamba unahisi ni kweli Paul Makonda anaweza kuingia katika ulimwengu wa Bongo Movie, au ni maneno tu ya Steve, au pia ni utani wa Steve, au Steve alikuwa anataka achangamshe watu au furahishe watu kama alivyo yeye comedian. Sasa mimi sijui labda kweli au si kweli, lakini pia wewe una wakati na nafasi ya kuandika kitu chochote hapo katika comment section, alafu niandikie, itakuwa umetisha kinoma. Na mimi naitwa Romi Mr Confidence kutoka hapa The Title, karibu sana.